Jiwe alafu akalikalia. Mwambie mwenzako tabu zimekaliwa.
Haleluya!
Mwambie tabu zimekaliwa.
Tabu zimekaliwa,
Mwambie hali ya kutokufanikiwa kumekaliwa.
hali ya kutokufanikiwa imekaliwa,
Mama, hali ya kushuka CD4 tena hazitashuka tena, maana imekaliwa.
zilikuwa hazitashuka tena, maana imekaliwa.
Yuko malaika amekalia. Haleluya.
Amen.
Mikosi imekaliwa, magonjwa yamekaliwa, laana zimekaliwa.
Mikosi imekaliwa. Haleluya. Laana zimekaliwa.
Barikiwa sana, Mungu barikiwa sana teacher. Kila kitu kimekaliwa. Nitafurahi sana nikiona ukinitunza mahali hapa kabisa. Lazima ujipatanishe na nabii, pate upako Pasaka hii. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 3, mwisho wetu wa mwezi mwaka 2013, mwisho wa mwezi, mwezi unaitwa mwezi Kisiwani. Haleluya. Nitasoma katika Mathayo ujumbe wangu leo, Mathayo 28:1 mpaka wa 10. Basi nitaruhusu ratiba za waimbaji kwa sababu ya sikukuu hii na kuingia katika ratiba zingine. Sitaki kuchukulia muda, najua mama unaandaa pilau nzuri kwa sababu ya wageni mbalimbali kwa sikukuu. Mwambie mwenzako nabii katangaza wiki ijayo itakuwa ni baada ya maombezi tu. Maombezi, nileteni wagonjwa kila aina, hakika vilema watainuka, viziwi watasikia, vipofu wataona, waliopinda wenye vibiongo vitanyoka.
Amen.
Nina uhakika na baba aliyefufuka ni mwanaume anatisha. Yuko hapa, kila kitu kwangu kimekuwa sawa na kwako kitakuwa sawa.
Amen.
Karibu sana.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 10.
Amen.
Hata Sabato ilipokwisha,
Anasema tazama, hata sabato ilipokwisha,
ikipambazuka siku ya kwanza,
yani hata sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, yani hata sabato ilipokuwa imekwisha kupambazuka. Nazungumzia mapambazuko leo.
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili
Njoo Mariamu mmoja, njoo na Mariamu wa pili. Njoo wajoni watu wawili hapa, ndio. Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili.
walikwenda kulitazama kaburi.
Yani wale wakina mama walikwenda, anasema hata sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya tatu, siku ya kwanza ya juma, kama siku ya leo,
Walikwenda kulitazama kaburi.
walikwenda sasa kulitazama kaburi.
Na tazama,
Na tazama, nendeni mbio, walikwenda kulitazama kaburi. Hawakwenda wanatembea, walikimbia namna hiyo. Walikwenda wakiwa na usongo wa kwenda kushuhudia matendo makuu. Wakaenda kulitazama kaburi la Bwana wao. Waliondoka namna hii kwenda kulitazama kaburi.
haleluya, amen.
Haleluya! Wakaenda kulitazama kaburi.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Na tazama, siku hiyo palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Hata leo kuna tetemeko kubwa lilitokea usiku wa leo, maana shetani tulimnyang'anya mateka. Yesu alishuka kwa kishindo akamnyang'anya kule kuzimu mateka.
Amen.
Simama kama teule, maana kishindo kimetokea. Shetani amenyang'anywa mateka, amenyang'anywa baraka, amenyang'anywa ufalme, ameangushwa chini. Tumeinuka tukiwa watu na utukufu. Shetani kanyang'anywa kwa kilimu, yote yako imepokonywa kwa mambo ya wachawi, amenyang'anywa shetani. Kulikuwa na tikisiko, kulikuwa na tetemeko. Wale wanawake walikwenda, lakini kulikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Hata leo kuna tetemeko kubwa la nchi. Shetani kapokonywa mateka. Nakwambia ukimwi umefyata mkia, kansa zimefyata mkia, kansa zimefyata mkia. Mwanaume kafufuka. Mwambie mwenzako mwanaume kafufuka. Mwenye uwezo wa kifalme akauone gani mwake kafufuka leo.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Sasa malaika wa Bwana alishuka, malaika wa Bwana kutoka mbinguni. Yaani kulikuwa na tetemeko kipindi wale wanawake wanakwenda kaburini. Wanawake, sema wanawake, wewe acha tu. Mwambie wanawake, we acha.
Wanawake wewe, amen.
Mwanamke ni nabii wa familia. Mwambie mwenzako, mwanamke ni nabii wa familia kabisa.
Mwanamke ni nabii wa
Wanawake ndio waliotangulia kwenda kaburini, wala sio wanaume. Hata Petro ambaye ni pendo la Bwana kutangulia kwenda kaburini, ila wakina mama Maria Magdalena na Mariamu wa pili ndio waliokwenda.
kweli kabisa. Yose.
Mamake Yose.
Dada Angel.
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
Amen. Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, yaani malaika wa Bwana alishuka. Mathayo alimshuhudia akishuka kama umeme,
akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
yaani alimshuhudia Martha. Akaja yule malaika wa Bwana akaliviringisha lile jiwe. Alipokuwa ameliviringisha lile jiwe, sasa akalikalia namna hii. Yaani alimuona malaika wa Bwana alikuwa kushuka kama umeme, akaja akaliviringisha lile jiwe, alafu akalikalia namna hii, akalikalia. Yaani tatizo lako limekaliwa, teso lako limekaliwa, tabu yako imekaliwa, mateso yako yamekaliwa, shida kwako zimekaliwa.
Amen.
Haleluya! Bwana majeshi, mateso yako yamekaliwa, yale mambo yako, mateso, magonjwa yamekaliwa. Yaani yeye amefufuka ili aliviringisha lile jiwe. Kama ulikuwa na tatizo la msiba, una tatizo la UKIMWI, limekwisha kukaliwa. Una tatizo la ndoa, limekwisha kukaliwa. Una tatizo la magonjwa, limekwisha kukaliwa. Una tatizo la ufukara, wapendwa, limekaliwa. Yesu ameshuka, ameshuka malaika kama umeme katoka mbinguni, kaja kama umeme, kaliviringisha tatizo lako. Maana matatizo yamefungilishwa, yamekaliwa na malaika. Nimesimama kama malaika, nimekalia matatizo yako.
Haleluya.
Niko hapa kama yule malaika aliyeshuka kama umeme kutoka mbinguni.
Haleluya.
Nimesimama, nimeivaa hiyo roho, nimeviringisha jiwe, nitaviringisha UKIMWI, nitaviringisha kansa.
Kwa jina la Yesu.
Hakika nitakalia tatizo lako. Uchumba wako unaosuasua leo naviringisha tabu yako, lazima lile jiwe nilikalie. Nimeshuka kama malaika aliyeshuka kama umeme, nimeshuka kama umeme Dar es Salaam. Matatizo misiba naikalia, kansa nazikalia, upofu na ukalia, UKIMWI na ukalia, uwete na ukalia. Hakika nimeshuka kama umeme, kama yule malaika, nami nimevaa hiyo roho, nimeshuka kama umeme kwenda kukalia tatizo. Umekuwa ukifanya biashara ufanikiwi, nimelikalia lile tatizo lako, maana linalozuia biashara nimeliviringisha lile jiwe, alafu nimekalia tatizo lako.
Amen.
Haleluya! Mwambie mwenzako nabii anakalia matatizo.